Mkurugenzi mkuu wa shamba la Magi katika kaunti ya Laikipia anakadiria hasara baada ya mamilioni ya pesa ya majangili kuvamia shamba na kuiba mifugo 250 yenye thamani ya shilingi milioni 22 mapema mwezi huu. Ivan Tomlinson alivamiwa shambani humo na majangili wapatao 60 hivi waliokuwa wamejihami kwa silaha hatari mwendo wa alfajiri na kuweza kuwashinda nguvu walinzi wa shamba kumradhi, na kufaulu kuiba mifugo 256. Kufikia sasa ni mifugo 78 ambayo imepatikana. Kulingana na taarifa, mifugo hiyo ilisafirishwa hadi katika msitu wa Kirisia na majangili wanaosemekana kutoka katika eneo la Samburu. Juhudi za mkurugenzi huyo kuwafikia viongozi wa siasa kaunti ya Samburu zimeambulia patupu na hakuna aliyejibu jumbe zake ili kuokoa mifugo hiyo. Uvamizi huo umefanywa siku 4 baada ya waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kutoa ilani kali kwa wezi wa mifugo sehemu hiyo.
A group of 60 armed Morans came and shot at our security guys that were there, our NPR, injured one guy in the arm. One had a graze injury on the head, and made away with 266 animals. They headed towards Samburu, into the Kirisia forest, and from there they separated into small, small groups, mainly into an area called Odungokwe. Today we've recovered a total of about 73 animals, so there's still close to 190 still missing. I'm just asking the Samburu leadership to help to recover these animals, because a week ago, I think our CS in Kindiki was in Laikipia North and held a security meeting and said that banditry would be a thing of the past.
Wamiliki halisi.